Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Bunge, maswali kwa Waziri Mkuu. Sasa nimwite Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kujibu maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Asante sana. Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, mbunge wa Chadema, viti maalum.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, au ni la kisekta? Jibu swali. Kwa nini? Kwa sababu juzi mtakumbuka hapa alisimama Mheshimiwa Aida Khenani. Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola, huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia fulani hivi, kwa na mahali hajali, kila mtu anajali, kila binadamu ana haki ya kuishi, lakini tusiweke yale mazingira ya kuonesha kwamba kila anayepotea. Kuna watoto ambao kuna mabasi kule wanapanda kule chini, akidondoka huko njiani nyumbani si wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Yaani sisi wote lazima tufanye hii kazi kama viongozi. Ukichukua mihemko ukitumia mihemko hautoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hautoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki hili zoezi. Kwa mganga kawazika mahali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda utoe maelezo tu ya jumla kuhusu jambo hilo, lakini kwa maana ya swali, sisi wote humu ndani ni viongozi na kwa kweli tunawakilisha wananchi na tungependa wananchi wawe salama. Sasa ukisema mambo ya jumla jumla, na wewe chukua nafasi ya uongozi. Unaweza kutoa ushauri, lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe huko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania, mazingira yakawa magumu, amekamatwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuanza na ufafanuzi huo ili Watanzania waweze kujua. Lakini nataka nieleze tu kwamba tunapoilinda nchi ni wajibu wetu wa Tanzania wote kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama nchini vyenye jukumu la kupokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uvunjifu wa amani popote pale zinapokuja pale kwenye meza za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jukumu lao hawa wakishapokea taarifa ni kuhakikisha kwanza wanafanya uchunguzi, na uchunguzi utakapobaini waliotenda makosa wanachukuliwa hatua kwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kujikita kusimamia misingi ya amani katika nchi, raia wetu lakini na mali zao zinabaki kuwa salama, na hiyo ndio inayoleta amani katika nchi. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba swala la ulinzi na usalama bado liko mikononi mwetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toa wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika, kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ya awali ili kuondoa upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyetu vishindwe kufanya kazi yake, alafu tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, mbunge wa Chadema, viti maalum.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu inaamini katika uongozi wa kisheria na utawala bora ili kujenga umoja, mshikamano na upendo baina ya wananchi na serikali yao. Lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa kwa baadhi ya wateuliwa wa Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa na baadhi ya wakuu wa wilaya kwa kutumia nguvu na mamlaka yao vibaya kukamata viongozi na wananchi na kuwatupa ndani. Nataka kujua kwanza, jambo hili moja limetengeneza chuki kubwa baina ya wananchi na serikali yao, lakini jambo la pili linafifisha jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais za kuhubiri 4R, linatengeneza chuki kubwa. Mwisho wa siku ili jambo linakuwa halileti mantiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kujua kauli ya serikali ni ipi katika kukemea jambo hili ambalo linatengeneza chuki kubwa baina ya Watanzania na serikali yao. Ni ipi kauli ya serikali kwa hawa watawala ambao wanatumia mamlaka yao vibaya kutesa na kuwanyanyasa wananchi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Fiao, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swali hili analoliuliza Mheshimiwa mbunge ni lile ambalo jana Mheshimiwa Kunambi, mbunge wa Ifakara eneo la Mlimba, aliliuliza jana, na Mheshimiwa Spika ulitupa kazi serikali kulifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutatoa majibu kwa Mheshimiwa mbunge, na naamini kuwa majibu hayo pia tutamjibu pia na Mheshimiwa Fiao. Lakini kwa utangulizi ni kwamba ni kweli baadhi ya watawala kwenye maeneo yao wanazo sheria ambazo zinawaruhusu kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na ulinzi wa usalama kwenye maeneo yao inaimarika, na kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba baadhi ya wateuliwa, nataka nizungumzie wale waliotamkwa jana, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, ambao pia iko sheria wanaitumia. Mheshimiwa Spika, jana ulisimama ukafafanua vizuri, na mimi nataka kuungana na wewe kuhakikishia Watanzania kwamba sheria ile inamruhusu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kumkamata wananchi au yeyote yule kumweka ndani haikulenga kama ambavyo baadhi wanaweza kuwa wanaitumia. Lengo ni katika kuhakikisha kwamba mazingira hayo kusitokee uvunjifu wa amani mkubwa, na kwa hiyo anaweza akatumia sheria hiyo kumuhifadhi mahali ili hali itulie na baadaye aweze kutoka na kuendelea na majukumu yake. Anaweza kuwa tishio liko kwa mkuu wa wilaya mwenyewe au mkuu wa mkoa mwenyewe, anaweza kutumia nafasi hiyo ili kulinda. Inaweza kuwa jambo hilo ni hatari kwa wananchi, anaweza kuitumia nafasi hiyo kulinda usalama wa raia wale, lakini pia hata huyo huyo mwananchi ambaye analeta hiyo hoja kulinda usalama wake, basi sheria inaweza kutumika kwa yeye kumwondoa eneo lile na kumhifadhi mahali. Jambo hili limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni. Jambo hili tumeshatoa ufafanuzi mara kadhaa hapa bungeni, na Mheshimiwa Spika, nataka tuchukue hatua Nataka nikuhakikishie kwamba wiki mbili tatu zilizopita wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote waliitwa hapa mkoani Dodoma kwa semina katika maeneo mbalimbali. Eneo hili la sheria hii limezungumzwa sana na wameelimishwa sana, na tunaamini sasa watakuwa wanaelewa namna ya kuitumia sheria ile bila kuleta madhara, bila kuleta chuki miongoni mwao na wananchi, bila kuleta mtafaruku katika jamii, ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Na hata kama anatumia sheria hii, masharti yake ni kwa masaa 24, ambayo baada ya masaa 24 anatakiwa kutoa taarifa ya kwa nini yule aliyoko ndani kawekwa na kuwezesha chombo husika kuchukua hatua. Na kama hana jambo lolote, anatakiwa baada ya masaa 24 yule ambaye aliyokuingia polisi anatakiwa aondoke. Na tumefuatilia jana kule Kilombero, tumeona wale watuhumiwa wote wameenda polisi, wameshapelekwa mahakamani. Na kwa hiyo jambo lile hatuwezi kulizungumza tena kwa sababu tayari hatua ishachukuliwa na sasa hivi wako mahakamani. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutaendelea pia kuelimisha wateule wote wenye sheria hizi ili waweze kuzitumia kwa weledi, lakini kwa uaminifu na uadilifu, kuzingatia sheria na taratibu za nchi, ili pia kuleta amani katika jamii bila kuleta msuguano, migongano isiyokuwa muhimu, ili kuwezesha kufanya kazi yake. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo ya msingi kwa awali. Tutakapopata taarifa zilizo kamili ya tukio hili lilikuwaje, ili tuweze kuhusisha swala la mheshimiwa, hoja ya Mheshimiwa Kunambi na Mheshimiwa Stella Fiayo, wote waheshimiwa wabunge, tutawapa taarifa. Asante sana kwa kusikiliza.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa viti maalum.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kupata fursa hii kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kumekuwa na changamoto ya watoto wenye ulemavu kutokupata huduma za kunyooshwa na kurekebishwa viungo katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa hii inapelekea ongezeko kubwa la watoto wenye ulemavu na ongezeko la watu wenye ulemavu. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha wanaweka vituo katika kila mkoa ili mtoto pale anapozaliwa aweze kupata huduma hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Taya maarufu Keisha, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Masuala ya afya hapa nchini kwa sasa yameimarishwa sana na uwekezaji mkubwa umefanywa. Na kwa mujibu wa tafiti zetu ndani ya Wizara ya Afya, imeelezwa kwamba hatua mbalimbali za mama mjamzito kabla hajajifungua zinaweza kubaini aina ya ulemavu wa mtoto alionao na uwezekano wa kupunguza ulemavu kwa zaidi ya 80% inawezekana. Na kwa maana hiyo, kwa uwekezaji ambao sasa serikali umeufanya kutoka ngazi ya zahanati, vituo vya afya, lakini hospitali za wilaya, hospitali za mkoa, kanda na taifa, si tu kuamua hospitali moja katika mkoa ndio iwe inashughulika na kutoa huduma kwa walemavu. Ni vituo vyote vinavyotolea huduma vinatakiwa kupata vifaa na vifaa vimeshapatikana, na sasa kila eneo huduma hii inaweza kutolewa ya kupunguza uwezekano wa mtoto kuwa na ulemavu. Kama nilivyosema, ulemavu huu unaweza kuepushwa kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo huduma hizi zinapatikana sasa kwa vituo vya afya mpaka huko juu, kwa kutoa wito kwa wamama wajawazito kuhudhuria kliniki ambayo itasaidia kupata elimu, lakini na uchunguzi wa mara kwa mara mpaka anapojifungua. Na mtoto anapobainika amejifungua ana ulemavu, bado wataalamu wetu wa afya kupitia vituo vyote vya utoaji huduma wanaweza kulifanyia kazi hiyo kutoka umri mdogo wa kijana wa mtoto mpaka umri ambao ulemavu unaweza kupunguzwa kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hili alihitaji kuspecialize hospitali moja kwenye eneo, kwenye mkoa.
Ni kila eneo la utoaji huduma kuanzia zahanati na kuendelea, pale ambako mama anahudhuria kliniki tunaweza kubaini na tunaweza tukaanza kazi ya kuweza kuokoa ulemavu huo kwa zaidi ya asilimia 80. Hayo ndio majibu ya serikali.
Mheshimiwa